Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Siku zote. Namba moja, timu ya ushindi haijawahi kubadilika tokea dunia iumbwe.
Pengine ni rotation kuelekea katika mchezo.
Rotation inafanyika baada ya kupata ushindi, ndio unakuja kufanya sabu watu ambao hawachezi.
Hemed Morocco tuzengua.
Timu ya ushindi iko jukwani. Timu ya ushindi iko jukwani. Wewe unakuja unachezesha watu ambao hawajawahi kucheza hata mechi moja. Mechi hii ya leo.
Atuzengua.
Kwa hiyo siku hii ya leo kilichotuangusha kwanza tu, no, narudia tena.
Ni kocha.
Mashindano hayo Afrika ni mawili tu. AFCON na CHAN.
Kabisa.
Leo ulikuwa tunaweka rekodi kwamba tunamaliza mashindano tukiwa tunaongoza kundi na kushinda mechi zote. Lakini leo kilichotokea uzembe wa makocha umesababisha leo tumepata sare. Maana yake nini? Tulia kwanza. Hii ni dawa. Tulia, hii dawa iende. Maana yake ni hivi. Haya ni mashindano makubwa. Tungeweka historia kwamba hivi katika kundi B la Dar es Salaam Tanzania tumeshinda mechi zote na anayekuja alikuwa anatuogopa. Afrika ya Kati leo wamepata sare mpaka wameshangilia. Ni uzembe huo.
Tatizo.
Na hakuna wewe kueleza kitu.
Tatizo ni hivi.
Hata kama tunaongoza kundi letu kwa tuongoze tukiwa tuna pointi zote 12 bila kupungua hata moja.
Tatizo ni hivi.
Na wachezaji walikuwepo.
Hiyo ni Taifa Stars tunajua sisi.
Na siku zote
Timu tunayo.
timu ya ushindi huwaga haibadilishwi.
Changanya changanya, changanya changanya.
Wewe timu ya ushindi unaibadilisha. Sasa ile angalia matokeo yake.
Naweka mafundi benchi, naweka mafundi benchi.
Tatizo Hemed Morocco.
Wenyewe wanadai hivi. Mbona mnazidi kusogea huko jamani?
Tunazungumza ukweli.
Yaani mbaya.
Hemed Morocco tunamstiri lakini hana uwezo wa kufundisha.
Matokeo yako hivi.
Mbinu zake ni ndogo.
Matokeo yako hivi. Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine. Unaelewa? Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine.
Ake Mungu atukera sana.
Timu inapotoa sare inaambukiza sare nyingine. Timu inapofungwa inaambukiza kufungwa kwingine. Maana yake leo tumeweka gundu ambalo la kujitakia. Tungeweka first 11, hakuna mtu angelalamika. Tungesema leo tumetoa sare, tumezidiwa. Lakini wachezaji wako jukwani. Hii kitu imeniuma sana na sijaipenda kabisa. Tumeshindwa kuweka rekodi. Tumevuka lakini tumeshindwa kuweka rekodi. Tulikuwa tunataka hapa, kumbuka tutakutana na Kenya au DRC Congo au Morocco. Timu hizi kati ya timu tatu. Kuna moja tutakutana nayo. Maana yake tungeshinda, tayari ungeingia na kioro. Lakini leo hii hata kama tumeshinda wanajua kwamba tunawezekana. Kama Afrika Kati ambapo kwa kibonde tunatoa nayo sare, kila mtu kajipigia. Sasa wewe unategemea nini hapo?
Pengine unaonaje mwendo wa Stars sasa kwa mbovu sana mchungaji,
Pengine ni kile ambacho kinazungumzwa kuwa kuondoa ile fatiki ya wachezaji mechi kadhaa mfululizo, ndio kile ambacho pengine Morocco hii leo alikuwa anakitengeneza, kuwapumzisha wale wachezaji ambao muhimu kuelekea kwenye mchezo ambao ni muhimu zaidi wa robo finali.
Uwezo kupumzisha mechi tatu, wao wamecheza mechi tatu tu. Siku hizo tisa. Si mechi tatu tu.
Uliza mechi ya mwisho alicheza lini?
Alafu hizo mechi tatu sio mfululizo.
Mechi ya mwisho alicheza lini?
Hebu tulia basi bana. Mechi tatu sio mfululizo kwanza. Ni mechi tatu ambazo zinakupa muda kufanya nini? Wa kupumzika na kufanya mazoezi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa nini leo imefikia hatua wachezaji wanakaa jukwani wakati mapumziko ni ya muda mrefu? Hii ndio ikisababisha watu wazidi kuwa fiti kwa ajili ya mechi inazidi kwenda. Lakini wao wanaweka benchi tena. Maana yake hapo hiyo wanakosea.
Wapoze.
Alafu kitu kingine, washabiki hao wanakuja kwa kuvutwa hawa.
Wanapoze.
Hao washabiki ni wa Simba na Yanga, timu ya taifa wajagi kabisa. Kwa hiyo matokeo ndio yanasababisha waje. Sasa wanategemea mechi yote robo finali, itabidi tuwavute tena kwa kamba kuwaleta. Tunapata wakati mgumu kuwaleta watu uwanjani kwa kupiga PA kwa sababu ya uzembe wa watu wawili watatu. Kwa sababu leo ni uzembe, kisheria leo ni uzembe, kilichofanyika leo ni uzembe kwa sababu wachezaji wapo, kwa nini usingeanza kuanzisha? Ndio swali linalokuja hapo. Je, kwa injury? Hapana. Shida ni nini? Hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi kwa ujumla sijapenda kitu ambacho kimefanyika leo.
Pengine alikuwa anajaribu kutoa nafasi kwa wachezaji ambao wameitwa na wana haki ya kucheza pia.
Tumeshindwa kuweka rekodi. Ndio wale walikuwa wanasemaje, timu ikishinda, timu ikipata matokeo, kipindi cha pili unaingiza wale.
Lakini mchezaji, unazungumza vipi mwenendo wa Taifa Stars mpaka sasa hivi?
Ni kweli, ni kweli.
Mwenendo ni mzuri hata kama unaongoza, lakini rekodi ni kitu kingine. Rekodi inasemeje? Mbona mnazidi kusogea huku, mnataka nini? Rekodi inasemeje? Kwamba national team ya Tanzania imecheza mechi zote, imeshinda ikiwa inaongoza kundi. Full stop. Leo hii ni kwamba Tanzania imecheza mechi tatu, ameshinda moja, akatoa sare na Kibonde ambaye alikuwa Kibonde wa mwisho.
Kibonde wage wa Kibonde wa grupu.
Sababu wachezaji wenye uwezo walikuwepo. Shida ni nini? Walikuwa injury?
Afrikani African Central Africa anapata suluhu.
Hapana. Shida nini? Nimewapumzisha. Sababu nothing.
Hazionekani.
Mchungaji, hatujakuzoea unaanzaga na maombi leo.
Leo maombi hakuna. Leo nimekasirika, nasemaje?
Maombi hakuna, hakuna ushindi.
Huu ni uzembe. Kuna vitu vya Mungu, kuna vitu vya wanadamu wenyewe. Vingine wanadamu wanazingua, wanasingizia Mungu. Hii ya leo ni ya kwetu sisi wenyewe.
Mchungaji, mwambie mwandishi wa habari kwa swali lake.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi siku ya leo, kwa ujumla siku ya leo sijapenda kilichofanyika siku ya leo. Na hii kitu sijirudie tena. Na leo umejifunza.
Na wabongo ndio tabia yao, ndio maana wazungu siku zote wanabaki kwenye national team kwa sababu ya vitu kama hivyo. Timu inayoshinda haijawahi kubadilishwa duniani kote.
Kabisa. Usiseme mchungaji, mimi nikutakia usiku mwema.
Asanteni sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.